Karibu na asante kwa kuungana nasi katika mkate wa kila siku kutoka hapa Tossy Media Channel, na mzungumzaji wako ni Baraka Tossy. Dr. Robert Oppenheimer aliyesimamia uundaji wa bomu la kwanza la atomic alitokea mbele ya kamati ya Congress nchini Marekani. Walimuuliza ikiwa kulikuwa na ulinzi wowote dhidi ya silaha hiyo. Hakika mwanafizikia huyu alijibu, na ulinzi huo ni? Dr. Oppenheimer aliitazama hadhira iliyokuwa kimya ikisubiri kusikia jibu, na akasema polepole, amani. Amani ni ndoto isiyotimia ya wanadamu. Inakadiriwa kuwa tangu mwanzo wa historia iliyoandikwa ulimwenguni mwote, ulimwengu umekuwa na amani kwa takribani 8% tu ya wakati. Katika miaka hii, angalau mikataba 8,000 imevunjika. Katika nusu ya karne iliyofuata baada ya vita vya kwanza vya dunia, iliyodhaniwa kuwa vita ya mwisho ya vita zote, kulikuwa na dakika 2 za amani katika kila mwaka wa vita. Mwaka 1895, Alfred Nobel, mgunduzi wa baruti, alianzisha mfuko maalum wa kutoa zawadi kwa watu binafsi wanaotoa mchango mkubwa wa kulinda amani. Katika miaka ya hivi karibuni, hata hivyo, hata baadhi ya washindi wa zawadi ya amani ya Nobel wamehusika katika migogoro ya kikatili. Hii yote inadhihirisha namna ambavyo ulimwengu hauna amani. Lakini mfalme mwema wa amani anakuja. Si kitambo atakuja kurudisha amani iliyopotea. Huyo mfalme ni Yesu Kristo. Anarudi, si kitambo atakuwa hapa. Jiandae mwenzangu.